Karibuni katika darasa letu, tutakwenda kuonyesha jinsi gani ya kusuka vitunguu vya kuanzia chini kwa nywele ambayo ni fupi kabisa. Kama una mara kwanza unajiunga nasi, kisha umesubscribe channel yetu, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe, itakufanya wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Jambo la kwanza, kumbuka nywele yetu ni fupi na hatusokoti kitunguu, tutasuka cha kuanzia chini. Kwa lazima ujue tofauti ambayo tunakwenda kuifanya siku hii ya leo. Kumbuka pia vitunguu ambavyo tunavisuka itatakiwa viwe virefu kutokana na uhitaji wa mteja wetu wa siku hii ya leo. Nitakwenda kuonyesha vile vitunguu baadhi tu. Yes. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha. Kama una swali au sehemu hujaelewa, niandikie katika sehemu ya comment. Kama kuna nywele unatamani kujifunza pia niandikie katika sehemu ya comment. Yeah, hapa tulikuwa tunamalizia tu nywele yetu ya mkia, kisha nitakwenda kuonyesha jinsi gani nitaanza nywele yangu kwa siku hii ya leo. Kwa utakata tu sehemu ndogo ya nywele yako, kisha unakata kwa mstari. Nywele yako umeipangilia kwa uzuri kabisa, itakusaidia zaidi. Tofauti na kusuka nywele bila kuipangilia, kata mstari ambao utakuwa umenyooka, and then baada ya hapo utakata sasa kibutu au size ya nywele ambayo unahitaji kwa ajili ya kusukia kibutu chako. Kwa baada ya hapo sasa utafata ile process nyingine. Kwa utakata kibutu chako, kisha utachukua nywele yako. Utachukua nywele yako kidogo na nyingine utaigawa, moja itakuwa kubwa, moja ndogo, kisha utaiweka katikati kabisa kwenye nywele yako na kuanza kusuka. Utaweka hapo katikati ambapo tayari umeshapagawanya hapo, kwa sababu kitunguu hichi ni cha kuanzia chini. Kwa utaanza kusuka tu kawaida, kushoto, kulia, kisha utamalizia sasa kuelekea upande wa juu huku. Yes. Kwa utasuka sasa taratibu kuelekea upande wa juu. Kama ambavyo mara ya kwanza pale umeona jinsi nilivyomalizia mkia, na katika kuanza huu ndio usukaji ambao tutautumia kwa siku ya leo kusuka kichwa kizima. Hichi ni kibutu tu cha kuanzia chini. Kama hujaelewa vizuri, rudisha video nyuma, tizama mara ya kwanza, mara ya pili, kwa hakika mpaka mara ya tatu utakuwa umeshakuelewa zaidi. Vile vile kama utakuwa na chochote basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment, tupate kufundishana au kujuzana mengi mazuri zaidi na zaidi. Yeah. Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu tu kawaida kama hivyo ambavyo unaona kwa siku ya leo. You see? Kitunguu tayari kimekwisha kutokea. Kwa kama inavuta sana, tutamsaidia msusi wako kushika. Na anayesuka ni mwanafunzi, alikuwa hajui kabisa. Sasa maendeleo yake ni mazuri, mkono wake umekuwa mchangamfu kabisa. Ni unaweza ukasema sasa ni mwalimu. Yes, mkono umechangamka na bado hajamaliza muda wake wa masomo. Kwa mpaka afikie hatua ya kumaliza, kwa hakika atakuwa ameshajua mambo mengi mazuri zaidi. Na jambo la msingi ni kwa wale ambao wanatamani kujifunza, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa sasa tupo Tegeta Azania jijini Dar es Salaam. Yeah, I hope utakuwa umependa vitunguu hivi na tukutane katika next tutorial ili upate kuyafahamu mengi mazuri zaidi na zaidi. Yeah. Niseme asante na kwaheri. Bye bye.